Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, naomba kujibu swala Mheshimiwa Sudi Mohamed Juma, mbunge na mtumishi wa wananchi wa jimbo la Donge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa uwepo wa vyanzo vya fedha vya uhakika ili kuimarisha jitihada za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kufuatia kupitishwa kwa sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021, serikali kwa sasa inafanya mapitio ya sheria ya mazingira sura ya 191, ikiwemo taratibu za kuanzisha mfuko wa taifa wa dhamana ya hifadhi ya mazingira. Mfuko huo ukianzishwa, pamoja na mambo mengine, utazingatia ufadhili wa shughuli za mabadiliko ya tabia nchi nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Mohamed Juma Soud.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Swali namba moja, kwa kuwa tayari kuna jitihada ambazo zilishafanyika toka mwaka 2014 za kuanzisha mfumo wa fedha wa mabadiliko ya tabia nchi, yani Tanzania Climate Financing Mechanism, pamoja na tafiti nyingi pia zilifanyika ili kuanzisha mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi. Sasa je, kwa nini serikali haioni haja ya kutumia taarifa na tafiti mbalimbali ambazo zilifanyika huko kabla ili kuweza kuharakisha utaratibu huu wa kuanzisha mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi? Swali namba mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyokumbuka kwamba dunia inalichukulia swala la mabadiliko ya tabia nchi ni janga kubwa kuliko athari nyingine za kimazingira. Sasa je, kwa nini serikali haioni haja ya kutengeneza mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi unaojitegemea ili kuweza kuchochea ufadhili na kuweza kuhamasisha wafadhili na wahisani kuweza kuchangia mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi sambamba na zile jitihada za serikali kuweza kujicommit fedha zaidi katika mfuko? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sudi Mohamed Juma, mbunge wa jimbo la Donge, masuala mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo alilolishauri Mheshimiwa mbunge tayari ni jambo ambalo tumeshaanza kulifanyia kazi. Hivi ninavyokuambia tumeshaanza mchakato wa mapitio ya sheria hii ya mazingira ambayo imo katika sura ya 191, na tumeanza mchakato huu lengo na madhumuni ili kuona kwamba kwanza namna gani mfuko huu utaundwa, lakini vipi unaweza ukapokea fedha, lakini vipi utazitoa hizo fedha, lakini ni fursa gani na faida gani na athari zipi ambazo zinaweza zikapatiwa msaada ama zikasaidiwa kupitia mfuko huu baada ya mfuko huu kwa sasa unaanza kutoa hizo. Kwa hiyo kikubwa nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba mchakato umeanza na muda wote unaweza ukakamilika na hiyo hali ikaanza. Lakini chengine Mheshimiwa Mwenyekiti, nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba lengo na azma ya serikali katika kuunda mfuko huu kwanza ni kuhakikisha kwamba mfuko huu unajitegemea, lakini la pili ni kuhakikisha kwamba mfuko huu unakuwa na fedha ya kutosha, lakini la tatu ni kuhakikisha kwamba mfuko huu unapata misaada kutoka kwa wafadhili mbalimbali, ili lengo na madhumuni mfuko huu uweze kusaidia wananchi katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Hivyo nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kuwa azma ya serikali inaendana na mawazo yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Nimemwona Mheshimiwa Asha Abdullah na Mheshimiwa Ismail Sadiq atafuata.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa mabadiliko ya tabia nchi yana madhara makubwa na huweza kusababisha majanga, je, serikali inaimarishaje kuwapa taaluma kisasa zaidi ya uokozi na hifadhi watu wengi zaidi badili ya kutegemea JWTZ na zimamoto pekee?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, naomba kujibu swala Mheshimiwa Asha Abdallah Juma, mbunge wa viti maalum kutoka Zanzibar, najibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa, athari za mabadiliko ya tabia nchi siku zote zinasababishwa na zinachangiwa kwa kiasi kikubwa Na shughuli za kibinadamu ambazo binadamu wanafanya katika maisha yao ya kila siku, zikiwemo shughuli za ukataji wa miti, shughuli za uharibifu wa vyanzo vya maji, shughuli za uchomaji wa misitu, shughuli za ufanyaji wa shughuli za kibinadamu kwenye maeneo ya hifadhi na shughuli nyingine. Kwa hiyo hatua moja ambayo tumeichukua kwanza ni kuwaelimisha wananchi, kuwaeleza athari ambazo zinapatikana baada ya wao kufanya hizo shughuli za kibinadamu. Lakini la pili ambalo tunalifanya ni kusimamia sheria, kwa sababu mbali na kuwaelimisha, lakini kwa vile sheria zipo ni kuzisimamia sheria. Lakini cha tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuchukua hatua za kisheria kwa wale wote wanaochafua, ili lengo na madhumuni tusiwape mzigo wengine wa kina zimamoto na watu wanaoshirikiana maafa na watu wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Simai Sadik.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swala dogo la nyongeza. Kwa kuwa masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi si masuala ya kimuungano, lakini masuala ya mikataba ya kimataifa na masuala ya mikataba ya kikanda ni masuala ambayo yanahusika moja kwa moja na masuala ya kimuungano. Je, mtaishirikisha vipi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika matayarisho ya mfuko huo wa mazingira?
Majibu ya sahihi Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Jafo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza pamoja na majibu mazuri sana aliyatoa Comrade Chiro, naibu waziri wangu, naomba kujibu swali la nyongeza la ndugu yangu Simai kama ifuatavyo. Ni kweli swala la mazingira sio swala la muungano, lakini hata hivyo katika kipindi chote tumehakikisha masuala haya, kwa sababu mazingira hayajali mipaka. Tumehakikisha kutekeleza miradi mbalimbali upande wa Tanzania bara na upande wa visiwani. Ndio maana leo hii tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa ukuta kula Sipwese Pemba, lakini halikadhalika kaskazini A kuna mradi unaendelea. Hata hivyo katika mradi wetu wa ambao juzi mmeona tulikuwa na tukio kubwa sana la kupokea mwanamfalme katika nchi yetu katika mradi wa carbon credit, ambao jambo hili tumeshirikiana kwa kizuri zaidi. Kwa hiyo huku tunakokwenda sasa ushirikiano wetu unakuwa mkubwa zaidi, na hata katika vikao hivi vya awali ambao tumeandaa kuvifanya vyote tunashiriki kwa pamoja na ofisi ya makamu wa kwanza Zanzibar kule, kwa lengo la kuhakikisha kwamba mazingira tunashirikia yote kwa upana wake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo. Nikuona Mheshimiwa Cosato Chumi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Pamoja na jitihada nzuri za serikali ambazo wiki iliyopita tuliona imetoa kanuni na miongozo ya namna gani taifa litanufaika na namna ya kuuza ile hewa ya ukaa kwa maana ya carbon emission. Je, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira iko tayari kutoa mafunzo kwenye halmashauri ambazo zimekuwa mstari wa mbele katika kupanda miti kama ilivyo halmashauri ya Mafinga, Mufindi, Kilolo na halmashauri katika mkoa wa Njombe?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Chungahela kama ifuatavyo. Mheshimiwa, tumefika wakati tumeona kwamba jambo hili la biashara hii ya hewa ukaa ni jambo ambalo pamoja na kwamba lina umaarufu lakini bado lina ugeni kwa baadhi ya maeneo katika nchi yetu. Kwa kikubwa ambacho tumekifanya, kwanza tumeandaa kanuni. Tayari kanuni zipo, na katika kanuni zile tayari mumeeleza namna ambavyo tutapita kila kijiji, kila eneo. Na hivi tunavyokuambia tayari tumeshashirikiana wizara nyingine za kisekta, wakiwemo watu wa halmashauri na wizara nyingine, ili lengo na madhumuni kupita maeneo yote ya Tanzania, hasa kwa upande huu, ili lengo na madhumuni kuwaeleza wananchi fursa na faida zinazopatikana katika biashara ile, ikiwa ina mnasaba wa kutunza na kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, katika maeneo aliyoyataja yote tutapita, tutatoa elimu, tutawaelimisha wananchi ili waweze kujua fursa na faida zinazopatikana katika biashara hii ya carbon credit. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Hamza Hamis.